Skuli ya Sheria Zanzibar imetia saini mkataba wa ujenzi wa jengo la ofisi yake chini ya usimamizi wa Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA. Kufuatia utiaji wa saini huo, Mkuu wa Skuli ya Sheria Dr. Ali Ahmed Uki amesema mradi wa ujenzi utajumuisha jumla ya majengo 7, ambapo kwa kuanzia mradi huo utaanza kwa kujenga jengo moja la taaluma.
Wa usimamizi wa kazi za ujenzi wa jengo la Skuli ya Sheria. Tuna majengo kama 7, lakini kwanza tutaanza na jengo la taaluma. Kiwanja chetu kipo nyuma ya jengo la Mahakama Kuu Zanzibar Tunguu. Kwa hivyo pale pana kiwanja chetu. Sasa tunatarajia inshallah mwaka huu wa fedha serikali itatutilia fedha na tutaanza ujenzi. Kwa hivyo lazima tupate wataalamu, na wataalamu wetu watakuwa ni Wakala wa Ujenzi, yani ZBA.
Naye mkurugenzi mtendaji Wakala wa Majengo Zanzibar, Injinia Kasim Ali Omar, ameipongeza na kuishukuru ofisi hiyo kwa kuendelea kuthamini utendaji kazi wa Wakala wa Majengo Zanzibar.
Mimi kwanza nitoe shukrani kwa Skuli ya Sheria, lakini pia nitoe shukrani kwa Wizara au Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, kwa sababu hii kazi hatukuanza leo. Tangu walipokuwa na wazo la kujenga hii compound, maana yake ni compound kabisa. Skuli ya Sheria ni compound ambayo inajitosheleza na majengo mengi. Tulianza kuingia mkataba na Ofisi ya Rais, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora kwa hatua za kufanya design. Kwa hiyo tulilifanya lile katika mkataba ule na tulishirikiana na skuli hii tukakamilisha. Kwa hiyo hii hatua ambayo tunaingia sasa ni hatua ya pili, na tumeingia hatua hii ya pili. Mimi niseme kwamba skuli pamoja na Ofisi ya Rais imethamini jitihada zetu, wamethamini ule wajibu wetu ambao tunaotekeleza.
Utiaji wa saini umefanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika ofisi za Skuli ya Sheria Michenzani Mall mjini Unguja, ambapo ujenzi wa jengo hilo unatarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha 2024 Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.